Uwanjani. Lakini kumbuka tunakwenda pia kuangalia mitandaoni, na kama ilivyo ada tunaungana na wenzetu ambao wametuletea taarifa kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Kumbuka dunia sasa katika mitandao ya kijamii ndiko ambako kumechangamka pia sana. Ali Bakari tunakwenda kuungana naye, yeye anakuja kutuletea yale ambayo ametuandalia kutoka mitandaoni. Ali Mufti, asalamu alaikum.
Yes. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jumaa karimu bwana.
Tunashukuru sana na kwako pia iwe karimu bwana.
Ehe. Eti Shukrani sana bwana.
Bwana, bwana, mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri?
Yanakwenda vizuri. Afu wakati mwingine unajisahau sahau kidogo, tunajisahau kama leo Ijumaa. Mimi nadhani tupo katikati ya wiki, yani kumbe tayari tumeshafika mwisho wa wiki bwana.
Mwisho wa wiki
Hii wiki imekwenda kwa kasi sana.
kwa kasi mno.
Lakini tunaweza kusema mwezi wa 11 ni kama vile unaenda kwa spidi hivi. Au ndo kwa sababu ndo mwisho wa mwaka.
Unaenda mwisho wa mwaka unajua ikishaanza mwezi wa 9, wa 10, wa 11. Unajua mwezi wa 12 kuna mambo pale watu wanakimbia kimbia wengine. Na ndio maana nasema hii miezi mbona inaenda haraka sana.
Ni kweli, ni kweli. Bwana.
Kumbe yuko vile vile tu.
Then alafu kuna kuja ule mwezi wa kwanza. Sasa ule mwezi wa kwanza kidogo mambo huwa ule mwezi unakuwa mrefu.
Januari ile mrefu sana, mambo yanakuwa mengi.
Sijui ni kwa nini, lakini siku ni zile zile 31. Maana sio mwezi wa kwanza tu ambao una siku nyingi.
Siku 30, 31.
Yes, ni miezi kadhaa ambayo ina siku 31, lakini sasa inakuwaje mwezi wa kwanza unakuwa mrefu?
Kabisa. Mambo yanakuwa mengi, tatizo.
Au sio? Basi vizuri, ulimuuliza hapa IK kama alifika Chamazi.
Nimuuliza jana ufika Chamazi, anaendaga Chamazi, lakini nimemuuliza hapo ulienda Chamazi jana, akasema mimi nimekuja hapa kwa sababu ya michezo mingine. Lakini siku zingine ananiambiaga anaenda Chamazi.
Akawa anaruka ruka. Naweza sema. Chamazi kumekuwa kwa moto kidogo.
Sana.
Hebu tuone kwenye mitandao ya kijamii wanasemaje kuhusiana na yale yaliyojiri katika huko Chamazi.
Sawa.
Yes. Kumekuwa sasa ni kama tabia kidogo imeanza kujengeka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuandika na haswa katika michezo mikubwa mikubwa. Na jana baada ya kumalizika kwa mchezo wa NBC Premier League kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, Rais pia kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram pia akaandika. Nini ameandika? Rais anasema pongezi kwa Tabora United kwa ushindi wenu dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu. Anasema ninyi na klabu zote washiriki mnaipa ligi hii thamani inayovutia uwekezaji kibiashara na ajira na yenye mvuto wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika. Endeleeni kutoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Kila la kheri. Yes, hayo ndiyo ambayo yameandikwa.
Mwana michezo nambari moja.
Nambari moja bwana, kiukweli kabisa unaweza kusema hivyo ya sana, na inaonekana anafuatilia yale ambayo yanajiri katika hata Yanga ilivyocheza dhidi ya Azam FC na pia aliweza kuandika andiko pia vile.
Mwana michezo. Sana, sana. Hii hamasa kubwa sana hii.
Yes, hayo ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusalie hapa hapo. Leo hii bwana, hakuna namna, lazima tuzungumzie yale na ndio yaliyotawala katika mitandao ya kijamii kwa kweli.
Iliyotawala, yes.
Tulipita katika ukurasa wa afisa habari wa Christina Mwagala. Huyu ni afisa habari wa Tabora United. Yeye kwanza aliweka picha hiyo ambayo picha hiyo ni wakati mchezaji bora wa mchezo wa jana akikabidhiwa yes, Offen Chikola akikabidhiwa tuzo yake.
Offen Chikola.
Na nini ameandika Christina Mwagala? Akasema ukitaka kujua Yanga Sports Club unaifungaje, muulizeni Offen Chikola ambaye kwa kweli jana alitisha kweli kweli na akapeleka matatizo kule kwa upande wa Yanga. Lakini wapo pia ambao wameandika panasema huu ndio muda wa kumfollow kwamba ni nyakati zake sasa Christina Mwagala wa kutamba kwa kweli na sababu za kutamba kwa kweli bwana.
Kabisa.
Lakini mwingine akasema umeongeza vingine yes, kwamba tumeongeza timu nyingine ya kuweza kutamba nayo katika NBC Premier League. Hayo ni ya Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa Tabora United bwana. Goli 3-1 sio shughuli ndogo tena mbele ya wananchi wakiwa nyumbani.
Sio shughuli ndogo. Ase.
Bwana, hili ni jambo zito. Yes, tutoke hapo tukapita pia katika ukurasa rasmi wa Tabora United wenyewe. Wenyewe wameandikaje? Waliweka short video. Hiyo ni short video ambayo
Walikuwa wanacheza wanafurahi.
waliipata, yes, waliweka katika chumba cha kubadilishia jezi pale pale Azam Complex baada tu ya kumalizika mechi ile, na walikuwa wachezaji na benchi la ufundi na maafisa wa Tabora United wakishangilia ule ushindi wa jana, na wakaandika hapo caption fupi tu anasema nyuki kang'ata kwenye mshono.
Ase.
Bwana, nyuki kang'ata kwenye mshono.
Kwenye mchoro.
Unajua Yanga
Yaani maana yake mechi iliyopita Yanga walipoteza na Azam.
amepoteza na jana pia amepoteza, lakini ya jana yale ya jana yalizidi.
Umetonesha kidonda. Ilikuwa
Haya, tutoke hapa tena. Kuna mwingine ameandika hapa, kazi ngumu mpe Mnyamwezi. Imekuwa huo ni msemo ambao mara nyingi unatumika mtaani hapa, na Tabora United wanatoka Tabora ambako kule ndio chimbuko la Wanyamwezi.
Unatumika sana.
Yes, tukapita pia ukurasa wa Simba Sports, wenyewe hawakukaa kimya kutokana na yale ambayo yalitokea kule.
Yanaendelea, sio?
Yes, ya kabisa, haiwezekani wakae kimya. Nini wameandika? Wakasema kwa matokeo ya jana tunafurahi, na picha kubwa hapo ya mashabiki wa Simba Sports wakionyesha furaha ya, bwana, wameguswa na matokeo ya jana ya mtani wao Young Africans.
Wa Simba.
Ndio hivyo, ujue ya kwamba kuna dakika 90 za uwanjani, lakini kuna dakika nyingi za nje ya uwanja.
Za huku nje huku.
Na wapi zinaendelea? Kwenye vijiwe vya kahawa, lakini sasa kuna kijiwe kipya ambacho ni mtandaoni. Hayo yanaendelea. Kama una bando basi ingia tu katika peji za kurasa mbalimbali utaweza kupata yale ambayo. Yes, tukapita pia katika ukurasa wa meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Kamwe. Nini ameandika? Kwanza ameweka posti hiyo ikiwa ameonyesha kuwa na huzuni, utulivu kidogo. Na nini ameandika? Anasema tofauti ni pointi moja kwenye msimamo. Bado tuna mechi nyingi mbele hapa kwenye ligi na tutaparudia. Anasema focus yetu sasa ni namna gani tunarudi kwenye ubora wetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tuna wiki mbili za kufanya maandalizi makubwa sana na kurudi kwenye mapigo yetu. Katika nyakati hizi ngumu ndio tunapaswa kusimama kama wananchi na kuonyesha ukubwa wa Afrika. Daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Huu ni ujumbe kwenda kwa mashabiki wa Young Africans ya kwamba pamoja na mapito haya ya kufungwa mechi mbili mfululizo, ni tangu mwaka 2020 Yanga kufungwa mechi mbili mfululizo hawakuwahi kupitia.
Mfululizo. Tena kufungwa mechi ya kwanza kufungwa goli 3.
Yes, mechi yes, kufungwa goli 3.
Walifungwa na Kagera Sugar.
Bana we bana na Kagera Sugar.
Kwa hiyo
Na msimu wa mwaka 2020 Yanga walifungwa na Kagera Sugar, alafu yes na Azam FC.
na Azam FC.
Safari hii wamefungwa na Azam FC na Tabora United.
Na Tabora na. Alafu idadi ile ile.
Kwa idadi ile ile, yes, kwa idadi yes, walianza na yes 3-0, alafu wakafuata goli 1-0 na Azam FC.
Sema na Kagera Sugar ilikuwa 3-0, hii 3-1. 1-0. Naam.
Sijui imekuwaje, ni kama vile historia imejirudia kwa sababu ya idadi ya magoli ya kuruhusu.
Ase.
Hata jana ilibidi wachezaji wapambane kuondoa bana isijirudie ile moja kwa moja kwa 100%.
Historia ile.
Yes, lakini hali pia akaendelea kuposti kwenye unatia na utani kidogo. Amemposti rais mteule wa Marekani Donald Trump. Na nini ameandika huko? Anasema kumbe Trump alishinda uchaguzi. Aisema majukumu yalikuwa mengi sana hadi ikanipita hii. Hongera sana Rais Trump. Ni katika namna wakati mwingine ya kufariji wafuasi, lakini ya kujifariji hata yeye mwenyewe katika yale ambayo yamejiri.
Umeona alichoandika huyo Oscar JR.
Yes, yes, anasema mmeanza kuchanganyikiwa. Mwingine anasema da, semaje, pole sana. Hayo ni mambo ya mpira na utani wa katika mitandao wa kijamii.
Na utani ya.
Kwa hivyo usichukulie serious sana ukimwona mtu ameandika katika mitandao ya kijamii. Yes, bwana, tukapita katika ukurasa pia wa Hashim Ibwe. Hii ni video ambayo bila shaka watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaweza wakaikumbuka huyo bwana.
Afu mwamba ametrendi huyu.
Yes, alitrend sana huyu bwana, aling'atwa na nyuki na akawa anahadithia ule mkasa namna ulivyotokea, akawa anasema punde si punde mambo yakatokea tofauti na angalia. Kwa hivyo Hashim Ibwe na yeye akasema tupate taarifa kamili kutoka kwa ripota wetu pale Chamazi, hali ilikuwaje huko, nini kilitokea? Huyu bwana ndo anasimulia yale yaliyojiri. Of course, na unafahamu kwamba Tabora United wao wanajitambulisha kama nyuki wa Tabora.
Iliyojiri.
Kwa hivyo ndio maana nyuki wamekuwa wakitrendi kweli katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba hakika yaliyowakuta wananchi kidogo siku ya leo mazito mazito kwa kweli, wala si utani.
Mazito. Mazito.
Na Ally Kamwe mwenyewe amekiri kwamba haya, lakini hata mwenyewe kocha amekiri na amesema kwamba kwa yale ambayo yalitokea jana yeye ndo anabeba jukumu.
Amekiri ya. Gamondi. Na ndio football unajua, kuna kufunga, kufungwa na kutoka sare.
Of course. Na hilo ndio ambalo mimi nafikiri mashabiki na wapenda soka wanatakiwa tu kukumbuka.
Kulielewa hilo.
Hakuna timu ambayo inakwenda hivi, yani haiwezekani.
Bila kupoteza.
Mpira hauwezi ukawa hivyo bwana. Lazima ukutane na hizi changamoto bwana.
Haiwezekani kwa hivyo. Yes. Sasa
Wakati mwingine lakini zinaweza zikawa zinakuamsha kujua kwamba bwana hapo mmepungua.
kuna makosa sehemu gani kwenye timu yako, unafanya recover, basi maisha yanaendelea.
Na kwa sababu tunafahamu kwamba Young Africans wanakwenda katika michuano ya kimataifa, inaweza ikawa ni itakuwa ni yes.
Ya kimataifa ya. Call up yao uweze kuamka sasa kwamba hapa tunafanyaje.
Kumbe wasio, unajua kushinda mechi 8 mfululizo tena bila kuruhusu goli, ile ingewapa usingizi Wapona wanasema wenyewe.
Usingizi mzito. Sasa kwenda kuangukia kimataifa afu unashutuliwa kule, bora ushutuliwe nyumbani ujue wapi utaziba mianya
Afadhali. Kwa hivyo ni jambo ambalo wakati mwingine mashabiki wanabidi, kwa wale wapenda wanaojua mpira, lakini katika vijiwe vya kwa huko hapa kaliki kawa hainyweki kabisa kabisa kabisa.
mpira, yes. Hawakuelewi. Hawakuelewi kabisa, nakwambia haiwezekani.
Ya, kabisa. Kuna wengine jana nilikuwa naona wanalia bwana. Mimi bwana ulama nimemaliza hivyo bwana.
Umemaliza hivyo eh? Mimi bwana nikushukuru sana. Sisi mimi nakuruhusu, lakini nitamani tuendelee hapa na mambo ya mitandaoni kwa sababu huko naona moto umewaka vizuri, na huko ndo dunia ilipo.
Na unaniruhusu niondoke? Ndio. Of course huko kumewaka ilipo kwa kweli.
Basi kwa sababu tuna mengine ambayo tunataka kuhabarisha watazamaji wetu, basi mimi nikuruhusu tu ndugu yangu.
Yes. Nashukuru sana.
Bwana, ili sisi tuendelee na viwanjani.
Basi mimi naondoka kama ifuatavyo bwana.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, ni mwenzetu Ali Bakari ambaye ametuletea taarifa za mitandaoni, na bila shaka utakuwa umefurahi na umeenjoy kwa kile ambacho ametuandalia leo kuhusiana na wasemaji ambacho kile wamekizungumzia katika mitandao, lakini pia hata wale wanasoka ambao wamechangia katika zile posti fupi fupi ambazo zingine zimekuwa zikifurahisha. Tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea na viwanjani.